Basi nyosha bahasha yako juu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, watoto wako tumesogea kwenye madhabahu hii, mahali ambapo Mungu umesema nitapachagua watu wangu, ndipo watakapoelekea katika madhabahu hiyo. Nami Mungu nitaachilia majibu katika hiyo madhabahu, nami nitafanya kupitia hiyo madhabahu. Baba, madhabahu hii watoto wako wamekuja mbele zako, tazama uhai wao na maisha yao, chochote wanachofanya katika kazi za mikono, wamekuja katika madhabahu hii Mungu wakiwa wamebeba fungu la kumi. Baba Mungu, umetoa maelekezo katika fungu la kumi kwamba Mungu taachilia baraka, taachilia baraka nyumbani mwake, taachilia baraka kwenye uzao wa tumbo lake, kwenye uzao katika viuno vyake. Nami katika jina la Yesu, mtumishi wako na kuhani wako ulioniweka kupokea, nami napokea Bwana katika jina la Yesu, nikiwaombea kwako, nikituma neno lako lipite kwenye hiyo sadaka, ipite ofisini kwake, ipite kazini kwake, ipite kwenye biashara zake, ipite nyumbani mwake. Baba, kafungulie baraka, kafungulie mafanikio, kaondoe mauti, kaondoe magonjwa. Baba, katika jina la Yesu, amekuja kwako, amekuja kwako, kila alichokibeba amekumbuka kwamba wewe ndiye Mungu umempa kutoka kazini kwake, kazi wewe ndiye umempa, kutoka kwenye biashara, biashara wewe ndiye umempa, kutoka kwenye mifugo wewe ndiye umempa mifugo. Baba Mungu uliye hai, wewe umesema baraka zitatokea, wala nafasi haitatosha, nafasi haitatosha. Baba, ninakuomba baraka zikaachiliwe, baraka za kazi, baraka za kuolewa, baraka za kuoa, za baraka za kuinuliwa, baraka za kupandishwa cheo katika jina la Yesu. Wewe umesema baraka utaachilia, baraka utaachilia, baraka utaachilia, baraka utaachilia. Kaachilie mafanikio, kaachilie kuishi, kaachilie kufunguliwa, kaachilie msaada wako Mungu ukatokee kila mahali paliposhindikana, maana uweza na nguvu viko mikononi mwako, e Bwana. Wewe ndiye Mungu unayewajibu watoto wako, ukawajibu kupitia madhabahu hii. Unapopokea sadaka hii, Mungu sinyamaze. Nimeombea kwako Mungu, neema yako na baraka zako kaziachilie katika jina la Yesu, amen. Karibu tumtolee Mungu.